Okay, karibuni sana katika channel ya Richstar. Nashukuru Mungu tumeingia mwaka mpya, kumaanisha kuna vitu vingi sana vipya vinakuja. Na katika video ya siku ya leo nitakuonyesha jinsi gani unavyoweza kutumia smartphone kuweza kushoot cinematic video. Kwa hiyo nitakuwa na mshikaji wangu ambaye anaitwa Arnold Tibaijuka ambaye naye ni YouTuber. Ipo siku nitamtambulisha hapa kwenye channel yake muweze kusubscribe. Lakini leo atakuwa kama ni subject yetu au ni kitu ambacho tunaenda kukishoot ili tuweze kutengeneza kitu ambacho kina uhalisia kuhusiana na cinematic. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe katika channel hii, lakini pia kuuliza maswali. Nyuma kamera yuko Mkuya Media akiwa na shoot. Kwa hiyo nafurahi sana siku hizi niko na timu ambayo iko amazing, tunashirikiana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza, lakini pia vitu vya kuzingatia katika tutorial hii. Nimetumia simu ya Samsung. Kwa hiyo unaweza ukatumia smartphone yoyote ili mradi iwe na uwezo wa kushoot au kurekodi video. Kwa hiyo usije ukajiuliza ukasema jamaa anatumia smartphone kubwa. Hapana, smartphone ni smartphone. Kwa hiyo ni wewe tu kutumia ubunifu wako jinsi ya kufanya cinematic video kwa kutumia smartphone. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tuenzetu tukaone ni jinsi gani tunavyoweza tukashoot cinematic video kwa kutumia smartphone. So kama nilivyosema nitatumia smartphone aina Samsung, lakini haimaanishi kwamba ukiwa na Itel, ukiwa na Tecno, ukiwa na Infinix, ukiwa na Oppo huwezi kushoot. Unaweza kushoot mradi tu kamera, yani smartphone yako iweze kurekodi video ambayo ni HD. Lakini pia unavoshoot kwa kutumia smartphone, kama hauna stabilizer, namaanisha stand au huna gimbal, basi unashauriwa smartphone yako usishike mkono mmoja. Namaanisha unaposhoot hakikisha unashika hivi ili uweze kuwa stable, umeona kamera yako, kwa sababu ukiwa unashoot hivi, umeona, au unashika hivi, unakuwa huwezi kuconcentrate vizuri. Lakini unaposhika hivi unashoot vizuri, kwa maana ni unakuwa hivi, afu usiweke mbali hivi, labda unabidi usiweke mbali sana kifua ili unakuwa stable, umeona. Na unapotembea usitembea haraka haraka, una bend hivi kidogo, unatembea kama ninja wenyewe tunasema. Kwa sababu ukiweka mbali ni kama mahesabu yale tulisoma nyenzo kuu za daraja kwamba kitu kikiwa mbali sana kutoka kwenye sehemu ambako ndo kuna effort ile inakuwa ina shake sana. Kwa hiyo unavyoshoot hakikisha unaweka karibu hivi, umeona, na usibane hivi, kwa sababu mwili kitikishika na nini inatishika. Kwa hiyo unashika hivi unashoot. Lakini kwa sababu mimi leo nimeamua iwe more cinematic, nitatumia hii gimbal. Hii gimbal yani ya smartphone, yani jitahidi sana uwe nayo, kila mtu anatakiwa nayo na ni affordable kwa sababu bei yake ina range kuanzia 300,000 mpaka 250,000. Kwa hiyo nadhani kwa Mtanzania yoyote ambaye yuko serious ana uwezo wa kuweza kuipata hii gimbal ambayo ni ya Zhiyun. Zipo za aina nyingi, kuna Zhiyun, kuna nyingine zinaitwa Osmo, DJI Osmo. Hizo zipo nyingi sana, siwezi kuzitaja zote, lakini nyingi ziko nzuri. Lakini hii hapa ni Zhiyun Smooth 4 ambayo ndo tutaitumia siku ya leo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa nitakachokifanya, nitachukua smartphone yangu, nitaimount hapa kama hivi, nitahakikisha imekaa vizuri kabisa. Umeona? Na uzuri wa gimbal za smartphone, ukisha mount kama hivi, wewe huna haja ya kufanya kitu kingine cha ziada, ni kuwasha tu. Kwa hiyo kuhakikisha nani vizuri, cool fresh kabisa kama hivi. Baada hapo wewe tu unaiwasha. Ukishaiwasha isha balance. Kwa hiyo unaweza ukaona kamera iko stable kama hivi. Kwa hiyo baada hapo mimi nitachukua kamera yangu na smartphone yangu nitaanza. Kwa hiyo bwana Arnold Tibaijuka, naomba vijana waje wakuone kidogo ili wajue kwamba leo tunafanya kipindi na fulani. Kwa hiyo huyu ndo jamaa mwenyewe ambaye leo atakuwa ndo nani modo wetu wa leo ambaye tutamfanyia kipindi. Kwa hiyo Ngoja tuanze kwa arrange scene mbili tatu, tutashoot vipi? Naona yupo na kamera hapa, kwa tutajaribu kuzuga kana kwamba anafanya photography mtaani, then tutakurudi. Shot ya kwanza kabisa nitapiga na jamaa anaonekana anatembea, then shot ya pili nitapiga kwa nyuma. Nitapiga shot ya kwanza ambayo itakuwa ni wide. Kwa hiyo siku zote unapopiga wide hakikisha mtu anakuwa anajaa, unamframe. Ndio maana kwenye smartphone nimeweka grid, vitu kama hivyo. Kwa hiyo so tutaanza. So sorry, tutapita vijana, piteni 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 haraka, piteni haraka. Nyinyi kama mnapita pia piteni haraka, piteni haraka. So vijana, tunaanza kama nilivyosema, gimbal unaposhoot usiweke mbali na mikono, nitabonyeza rekodi. Sasa hapa itabidi nipige side view kama nazunguka fulani hivi. Wewe utatembea, utaenda hivi. Unatoka ule unaenda hivi. Ila mimi nitaanzia ubavuni, nitaipiga hivi.
Okay. Yeah.
Naenda hivi, naenda hivi, huku nakuwa slow.
Hapo sawa.
Sawa.
Haya.
Kwa hiyo nitaenda nitaweka slow motion. Kwa uzuri smartphone nayotumia ina features ya slow motion, ila kama smartphone yako haina slow motion unaweza tu ukashoot alafu baadaye ukanani hii ukabadilisha. Kwa hiyo taanza. Poa, twende.
Hapo fanya hivi, unganisha na moja. Unaona kwenye majani haya?
Nipige ndani ya majani.
Piga yani kwenye majani. Alafu yani nyuma ya majani hivi. Haya hapa hivi. Alafu nikiwa pembeni. Alafu hapa tu hivi. Mimi nitakuwa nimeshikia kamera kwa upande wa kushoto.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, hiyo iko poa.
Au fanya hivi. Twende kwa hivi kwa sababu hawataona.
Kwamba tuone
Yani si unanipiga tu hapa kwa hiyo hawataona background kama tumenanili.
sawa.
Okay.
Sawa. Sasa ila hii kuna lazima ya kupiga slow na hii naipiga kawaida tu ili iwe na dramatic movement.
Hii ya sasa hivi. Ya poa.
Kwa hiyo kamera up. So arudi nyuma kidogo pale ili nipate kitu nzuri.
Nianzie hapa hivi.
Kwa tuanze.
No, hii okay sawa, ngoja tuanze na hii kwanza. Nianze. Nianze.
Turudie tena. Anzia.
Kwa sababu nyuma ndo itaishia, kwa hiyo inabidi uanzie mbele hapa, usahau hapa.
Sawa. Kwa nianzie hapa.
Hapo hapo.
Sawa. Poa, twende.
Utapita haraka mbele yangu.
Sawa sawa. Ngoja kwanza, subiri kwanza, nataka niende mbele afu nizunguke.
Hapo.
Poa, twende.
Tena.
Twende, twende.
Watu wasione hapo kinatoka kitu cha dakika moja lakini aso yake.
Swing yake sio ya kitoto.
Naona hivyo. Hapo.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kushoot unaweza ukatumia software yoyote ambayo uko vizuri nayo katika kuedit, lakini mimi napenda sana kutumia Premiere Pro kwa sababu inanipa uhuru wa kufanya kile ninachokiwaza akilini mwangu. Kwa hiyo sikufanya maajabu mengi sana, nimechukua clip zangu kama hivi ambazo nimeshoot kwa simu, nikazi input, yani kuziingiza kwenye timeline ya Premiere Pro. Kama hujui jinsi ya kutumia Premiere Pro utabidi ujifunze. Na nayo package ambayo ni mahususi kwa beginner, yani mtu ambaye hajui chochote unaweza ukajipatia package ukajifunza jinsi ya kuedit. Kwa hiyo nikapanga hizi clip, lakini clip nilikuwa nazipanga na kuzikata kutokana na mood ya beats, umeona hivyo. Kwa hiyo hakuna maajabu tu, nimepanga kama hivyo, lakini mwisho wa siku nikatengeneza adjustment layer, ambayo kwenye adjustment layer unaweza ukaona huku nimefanya adjustment kidogo. Ukienda kwenye curve unaweza ukaona huku kuna vitu nimevichokonoa chokonoa huku, ili iweze kuwa na muonekano, kwa sababu nikizima clip yetu inaonekana hivi. Kwa hiyo inaonekana sio cinematic, yani ile ina ubongo movie fulani hivi. Kwa hiyo nikaamua niweke color, lakini clip nikazipanga hivi. Mwisho wa siku ndo video yetu unaweza kuiona kama hivi. Kwa hiyo baada ya yote hayo, usisahau kuniandikia katika comment kwamba unahitaji kitu gani tukifanyie kama tutorial, au una swali, maoni, mapendekezo, basi niandikie katika section ya comment hapo chini.